Bwana Yesu asifiwe sana. Basi somo letu tulilonalo siku ya leo tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 2023, tunapoenda kumaliza mwaka huu kwa furaha na shangwe. Bwana asifiwe sana. Na Jumapili ya baraka aliyotupa Mungu. Mungu yuko mahali hapa, Yesu Kristo yuko mahali hapa, Roho Mtakatifu pia yuko mahali hapa, malaika wako mahali hapa, wewe uko mahali hapa na mimi niko mahali hapa. Somo letu lina kichwa kinachosema nguvu ya agano inavyoweza kukuvusha katika vikwazo au vizuizi. Nguvu ya agano inavyoweza kukuvusha katika vikwazo au vizuizi mbalimbali. Bwana asifiwe sana. Kuna vikwazo ambavyo watu wamewekewa, aidha kwa kujua au kutokujua, aidha kwa makusudi au kwa kutokusudia. Lakini katika ulimwengu wa roho, kumbuka msingi mkuu wa maisha ya mtu ni ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa mwili ni matokeo yaliyoko rohoni. Haleluya! Huwezi kukwepa. Uwe umemwamini Yesu, hujamwamini Yesu, lakini maisha ya mwanadamu ni katika ulimwengu wa roho. Na katika ulimwengu wa roho huko kumegawanyikana. Kuna ulimwengu wa giza na ulimwengu wa nuru, ambako Yesu anatawala na shetani pia anatawala. Sasa na Yesu anataka watu, shetani anataka watu. Yesu ameweka mawakala wake ambao sisi ndio mawakala wake wa kumletea watu kwenye kundi lake, lakini shetani pia ameweka mawakala wake. Amina. Kwa hiyo ulimwengu wa roho ni hai, unaishi, sio kitu cha kufikirika. Ni ulimwengu uliopo unaotenda kazi, ndio unaoratibu maisha tulionayo. Kama ulimwengu wa roho haupo, basi ulimwengu wa mwili haupo. Ukikataa ulimwengu wa roho, umemkataa Mungu, maana Mungu yuko rohoni na yeye ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ulimwengu wa roho ni hai, unaishi na unatenda kazi. Kwa hiyo kama ulimwengu wa roho unatenda kazi, hakuna namna yoyote ya kuukwepa. Amina. Na shetani kama ni roho, basi na yeye anatenda kazi katika ulimwengu wa giza. Na kwa nini atende kazi? Anataka watu wa Mungu wamwelekee yeye, na Mungu anataka watu waliomateka waweze kumrejea yeye. Amina. Kwa hiyo ni vita kutawala. Kwa hiyo kuna maagano katika ulimwengu wa roho, upande wa Mungu na upande wa shetani. Amina. Na nini maana ya maagano? Maagano ni viapo, ni mikataba iliyowekwa katika ulimwengu wa roho. Unapoenda kwa Yesu, maana yake umefungamanishiwa kwenye agano la msalaba. Na unapoenda kwa waganga wa kienyeji, maana yake ni kwamba unaunganishwa moja kwa moja kwenye ulimwengu wa giza. Kwa nini mtu anamwendea kuhani wa Mungu? Anataka ulimwengu wa roho upande wa Mungu uweze kuactivate mambo yake yawe hai kupitia ulimwengu wa roho wa Mungu. Na kwa nini mtu huyu anakwenda kwa mganga wa kienyeji? Anaenda kwa mganga wa kienyeji ili ulimwengu wa giza uweze kumsaidia na yeye. Maana yake hakuna msaada nje ya ulimwengu wa roho. Tunakwenda sawa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na Yesu moja kwa moja alipokuja akafa msalabani, yeye kusudi lake kuishi duniani miaka ile 30 kadhaa ilikuwa ni kusudi kuweka agano jipya. Maana agano la kale ambalo shetani na yeye analitumia, agano la kale watu walitoa mbuzi, walitoa kondoo, walitoa ng'ombe kama dhabihu, lakini yeye alikuja kuanzisha agano ambalo shetani hawezi kuliiga. Maana hakuna siku itatokea Anzisha agano jipya. Hili agano ndiyo agano linaishi mpaka leo. Maagano ya kiganga yanaweza kufa kwa nguvu ya agano la msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Tuko sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kwamba wachawi wataweka maagano, waganga wataweka maagano, shetani ataweka maagano, ataweka majini, ataweka mapepo, lakini maagano hayo Paulo anazungumza asema agano hili lina nguvu kuliko agano la kale. Agano la kale ilikuwa kivuli ili kufunua agano jipya. Yesu yake asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna agano yenye nguvu kama agano la Yesu Kristo. Hakuna agano yenye nguvu kama agano la msalaba. Hili agano linavunja maagano yote. Yale maagano yaliyowekwa kwenye ulimwengu wa roho lazima yafe, ili agano la Yesu liwe hai. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna namna yoyote ambavyo shetani atatawala katikati ya watu wa Mungu kama Mungu amepitisha agano lako kwako. Hakuna namna yoyote ambayo pepo zinaweza zikakaa ndani yako. Mungu anapokuwa ndani yako, pepo lazima ziondoke, kwa sababu yeye anasema yeye ni nuru, anasema wala giza halikuiweza ile nuru. Maana yeye alipokuja hakuja kama giza, dunia ilikuwa giza, yeye kama nuru akaondoa giza ili watu wake wakae kwenye nuru. Haleluya! Tunakwenda sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna namna yoyote Yesu akitawala anabaki kuwa Yesu, wala utawala wake hauwezi kufitinika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Yesu lipewe sifa. Mapepo yanakaa ulimwengu wa giza, malaika wanaishi ulimwengu wa nuru, lakini malaika hawazuiliwi kuingia kwenye ulimwengu wa giza ili kushughulika na vitu vilivyoko gizani, lakini hairuhusiwi mapepo kuingia kwenye ulimwengu wa nuru, maana huku wanakaa watu walioko nuruni na yenyewe nataka giza. Amen. Amen. Iko nguvu katika agano ambayo ikiingia kwako lazima upenye mahali ambapo shetani alikuwekea vikwazo, lazima utoke. Shetani asingependa wewe ufikie kusudi la Mungu. Shetani asingetaka wewe umfahamu Mungu. Shetani asingependa wewe ukae na Kristo. Yeye ndiyo maana anavuvia watu waondoe kwenye nuru. Ndiyo maana leo kuna injili za mafuta, kuna injili za keki, kuna injili za udongo, kuna injili za mawe, kuna injili za vitambaa, kuna injili nyingi sana zimezuka. Lakini nataka nikwambie, ukikaa kwenye hili agano, agano la msalaba, hakuna mafuta ambayo yanazidi nguvu ya Yesu aliye hai. Hakuna kitambaa kitafanya kazi ila damu ya Yesu ninaweza kuwatoa watu kutoa gizani kwenda kwenye nuru. Watu wamedanganyika leo, imani zimekuwa za kuyumbishwa na watu wameyumba kweli kweli, kwa sababu watu ni wavivu kumtafuta Mungu. Kwa hiyo utakuta anaona kwamba vyepesi ni kupewa mafuta kwenye vichupa, alafu anaweka kwenye mikoba, na huyo nabii au mtume au nani anakuambia mafuta haya akayaweke kwenye mto wa kitanda chako, au kawaweke kwenye uvungu wa kitanda chako, au kachimbie kwenye mlango. Sasa wewe na mchawi na mshirikina mmepishana nini? Sikiliza, agano halidhihirishwi kwa vitu vinavyoonekana. Agano liko rohoni. Weka vizuri na Mungu, utaona ulinzi wa mbinguni unavyokuwa kwako. Mungu, Paulo anasema ikiwa Bwana yuko upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Maana yake hakuna roho chafu itakuwa juu yetu, hakuna pepo itakuwa juu yetu, hakuna uchawi utakuwa juu yetu. Kwa nini? Yesu Wetu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akifungwa kwenye ile agano usicheze naye, ni moto wa kuotea mbali. Kawaulize wachawi, watakwambia kumloga mtu ambaye yuko kwa Yesu shughuli pevu. Amina, shughuli pevu. Mnakumbuka ninyi watu fulani tulikuwa tumeenda kukesha kwenye nyumba fulani, mchawi akawa anakatiza, alikosea anga nafikiri, akawa anakatiza pale, tuko kwenye maombi, alianguka usiku, ilikuwa kwenye saa 8 hivi, akaanguka pale. Sasa wakati analalamika kule nje, na sisi tukamchungulia dirishani, tukaona, na sisi tukasema hatumtoi mpaka tumemaliza maombi yetu, na maombi yetu mpaka saa 11. Kwa hiyo atakaa hapo atulinde, sisi tunaenda kuomba huku ndani, yeye akae hapo. Akagaragara pale mpaka saa 11. Tulipomaliza tukamwambia tunakufungua, nenda, maana watu wasije wakaja, maana hawa watu wanakuaga uchi, kwa hiyo asije kadhalilika. Kwa hiyo tukamfungua, nenda. Kwa nini? Amekatiza mahali ambapo watu wa agano wamekaa. Nataka nikwambie, ukiwa ndani ya agano la Yesu aliye hai, hakuna uchawi utakuwa juu yako. Ukiwa ndani ya agano la Kristo Yesu aliye hai, hakuna uganga juu yako. Ukiwa ndani ya agano hii, hakuna pepo juu yako. Ukiwa ndani ya agano hii, hakuna roho chafu itakuwa juu yako. Okay, fungua na mimi kile kitabu cha Hesabu. Kitabu cha Hesabu sura 23 11 mstari wa kwanza mpaka 12. Naomba uliyepata soma kwa ufasaha mzuri. Kitabu kile cha Kutoka. Asante. Kutoka na nini? Hesabu. Hesabu 23 mstari wa kwanza mpaka 12.
Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu 7, ukaniandalie hapa ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7. Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena.
Hebu anza ule mstari wa kwanza.
Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu 7. Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu 7, ukaniandalie hapa ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7. Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena. Balaki na Balaamu wakatoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Balaamu akamwambia Balaki, simama karibu na sadaka yako, nami nitakwenda, labda Bwana atakuja kuonana nami, na lolote atakaloonyesha nitakwambia. Akaenda hata mahali peupe juu ya kilima. Mungu akakutana na Balaamu, naye Balaamu akamwambia, nimetengeneza madhabahu 7, nami nimetoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Bwana akatia neno katika kinywa chake Balaamu akasema, umrudie Balaki ukaseme maneno haya. Akarudi kwake, na tazama, amesimama karibu na sadaka yake ya kuteketezwa, na yeye na wakuu wote wa Moabu pamoja naye. Akatunga mithali yake akasema, Balaki amenileta kutoka Aramu, mfalme wa Moabu kutoka milima ya mashariki. Njoo unilaania Yakobo, njoo unishutumia Israeli. Nimlaanije yeye ambaye Mungu hakumlaani? Nimshutumuje yeye ambaye Bwana hakumshutumu? Kutoka kilele cha majabali namwona, na kutoka milimani namtazama. Angalia, ni watu wakao peke yao, wala hawatahesabiwa pamoja na mataifa. Ni nani awezaye kufanya idadi ya mavumbi ya Yakobo?
Ya Yakobo.
Au kuhesabu roho ya Israeli? Na nife kifo chake mwenye haki, na mwisho wangu uwe mfano wa mwisho wake.
12, 11.
11. Balaki akamwambia Balaamu, umenitenda nini?
Ndiyo. Ndiyo.
Nimekuleta ili walaani adui zangu, na tazama umewabariki kabisa kabisa. Naye akajibu akasema, je, hainipasi kuangalia niseme neno lile Bwana atialo kinywani mwangu? Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unaona habari hizi, huyu Balaki ni uzao wa Moabu. Moabu ni uzao wa Lutu kupitia watoto wake ambao walizaa naye kwa hila. Yule binti mkubwa aliposema mama yetu kafa kule, kageuka kuwa nguzo ya chumvi. Sasa tunaenda hatuna uzao tena na hakuna wanaume wa kutuoa. Kwa hiyo sasa twende kwa baba yetu tumnyweshe pombe alewe. Akilewa tuingie kwake atupe ujauzito tuzae. Kwa hiyo unamuona binti mkubwa anamzaa mtoto anaitwa Moabu. Lakini yule binti mdogo wa Lutu pia anazaa na baba yake, anamzaa mtoto anaitwa Amoni, ambao ni Waamori. Kwa hiyo unaweza ukaona Balaki amezaliwa kupitia nani? Lutu. Manake ametoka kwenye uzao wa kina Lutu, japokuwa wanahusiana kina Ibrahimu na wakina Tera kule Mesopotamia, lakini yeye baada ya kutoka Sodoma ndipo ambapo walienda kuzaa watoto hawa, akazaliwa mtoto anaitwa Moabu. Tuko sawa? Sasa Moabu alipokuwa amezaliwa, vizazi vikaendelea, tunamkuta mtoto anaitwa Balaki yupo anazaliwa, ambaye anakuja kuwa mtawala au mfalme wa taifa lao. Sasa Israeli wametoka katika nchi ya Misri, wamepenya vikwazo vingi, wamefanyiwa agano la mwana kondoo. Walipotoka nchi ya Misri, walitoka tayari wamefanyiwa agano. Hawakutegemea nguvu nyingine, walitegemea ili waweze kutoka, lazima agano lipite. Maana yake miaka yote wanaishi hawana agano, wanaishi kwenye agano la baba yao, lakini Mungu anataka watoke na agano jipya. Hakuna namna yoyote watatoka mpaka wamepita kwenye agano. Biblia inasema ya kwamba wakachinja kondoo. Biblia inasema kwamba damu ya yule kondoo wapake kwenye mimo ya malango yao, wapake kwenye vizingiti vya malango ya nyumba zao, ili ile roho ya mauti ikipita, itakapoiona ile damu ikakwepa ya nyumba. Na ndivyo ilivyokuwa. Ilikuwa ni agano la kuthibitisha wao kutoka kwenye utumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tunaona ile siku wanatoka wazaliwa wa kwanza wa Misri wanakufa kwa uzao wa Farao. Kwa nini wafe upande wa Farao? Maana yake ni kwamba utawala wa Farao ukifa, ukiondoka, mtoto wa Farao mzaliwa wa kwanza ndiye atakayetawala. Kwa hiyo Mungu atakuonyesha kwamba mimi ndiye ninayetawala dunia yote, na watake watu wangu watoke hapa. Huwezi kuwashikilia tena, na huwezi, hakuna namna. Watu hawa wamefanyiwa agano, lazima uondoke. Kwa hiyo Farao, Biblia inasema ile sura ya 11 inasema kwa pigo hili la 10 atawafukuza mtoke katika nchi ya Misri kabisa kabisa. Kwa nini wafukuze? Maana yake wamebadilisha namna ya kuonekana, wamebadilisha namna ya kuishi. Wale watu ni tishio kwake. Kwa hiyo mtu yoyote aliyepitishwa kwenye agano ni tishio kwenye ulimwengu wa roho. Niliwahi kukwambia hakuna namna yoyote utatawala duniani kama hujafanyiwa agano. Lazima ufanyiwe agano, na sisi tunatawala pamoja na Kristo. Haleluya, haleluya. Kwa nini tumefanyiwa agano la msalaba? Haleluya, amina, amina, haleluya. Tumefanyiwa agano. Ndio maana shetani sisi Yoyote ambayo una uwezo kukwamishwa kwenye ulimwengu wa roho, lazima kuna kitu hujakaa vizuri kwenye ile agano. Amen. Amen. Amina. Nakumbuka wakati Mheshimiwa Mkapa, rais wa awamu ya tatu, anakabidhi madaraka kwa Rais Kikwete mwaka wa awamu ya 4. Nipata neema nikawepo pale. Sasa na huo ndio mfumo. Wakati akaingia rais mteule ambaye ndio Kikwete, maana kama hujaapishwa wewe sio rais, unajulikana rais mteule mpaka uapishwe. Kwa nini naapishwa? Lile ni agano. Amina. Kwa hiyo huyu rais mteule akaingia na gari yake, akashuka kwenye gari, kuna askari mmoja akaweka kiti cha kwake cha kukaa ambacho ndicho kiti cha rais, akakaa pale. Ghafla tukaona Rais Mkapa anakuja, yuko na vikosi vya askari, kazungukwa na maskari na bodyguard wake, akashuka kwenye gari yake. Aliposhuka akatoka, bodyguard wake yuko nyuma, akawa anamlinda. Huyu rais mteule hana bodyguard. Tuko sawa sawa? Sasa tunaona kabisa na viti vyake, akakaa kwenye kiti chake kama rais, maana bado hajakabidhi mamlaka, kwa bado ni rais. Tuko sawa? Kwa bodyguard wake yuko nyuma yake. Ghafla wakati majaji wamejipanga pale kwa ajili ya kumwapisha rais mteule Jakaya Kikwete. Kwa hiyo wakati viapo vinaendelea, wanaapisha, wanaapisha, wanaapisha. Kwanza rais mstaafu akaongea, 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 akaongea. Akaja huyu sasa rais ambaye ndo mteule ili apishwe. Majaji wakamwapisha pale. Baada ya kumaliza kile kiapo cha mwisho, tukaona yule bodyguard ambaye yuko nyuma ya Mkapa akachomoka taratibu akaenda kwa rais ambaye tayari ameapishwa. Maanake ni kwamba agano limeondoka kwa huyu, linaenda limehamia kwa huyu. Maanake huyu ndio mandate na nchi, sio tena huyu. Huyu sio final say, huyu ni mshauri. Huyu ana hiari ya kupokea au kukataa. Kwa hiyo kuanzia leo huna mamlaka na nchi hii. Mamlaka haya yanahamia kwa huyu. Maana nini? Kinacholindwa pale ni kiti. Tuko sawa? Lazima upite kwenye kiapo kwanza, lazima upite kwenye agano, ndipo upewe utawala. Huwezi kutawala bila kiapo. Haleluya. Hata sisi tulipokuwa tunawekwa wakfu kwenye huduma ya kichungaji tuliapishwa. Tuko sawa? Unaapishwa ili unapoenda pale sio mtu wa kawaida, na unapoacha ikazi ukawa ukijua unaasi agano. Haleluya. Haleluya. Amezungumza mzee akasema, jamani, hawa watu wameitwa na Mungu tuwe nini? Tuwaishi. Hata kama utanionaje ndivyo nilivyo. Na mimi nimegoma kuzeeka. Mungu anisaidie nisizeeke. Hata kama nikizeeka basi niwe na nguvu. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba Mungu anapokuamini amekuingiza kwenye agano. Paulo anawaambia Wakolosai, anasema ya kwamba naye alituokoa kutoka kwenye nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Maana yake tulikuwa tuna Ufalme wa giza. Yeye alifanya kazi ya kutuchomoa kwenye ule ufalme tuweze kuingia kwa lazima, tutake tusitake, tuingie kwenye ufalme. Tunapofanya tufanye mambo ya kifalme, tunapoamua tuamue kifalme, tunapohubiri tuhubiri kifalme, tunaposema tuseme kifalme, tunapobarikiwa tubarikiwe kifalme. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana anasema ya kwamba yeyote atakayeshinda nitampa kuketi pamoja nami katika kiti cha ufalme. Maana yake ni kwamba kwenye ulimwengu wa roho kuna vita ili uteke ufalme. Maana yake lazima ushinde, lazima kwenye ulimwengu wa roho upenye kwa nguvu, lazima ujiingize kwa nguvu kwenye ufalme, lazima upenye kwa nguvu, lazima upenye kwa damu ya Yesu, lazima upenye wakuachie, waliokushikilia wakuachie, kama ni mizimu ikuachie, kama ni mapepo yakuachie, kama ni roho chafu ikuachie, ili Bwana atawale maisha yako katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Anasema alituokoa. Kwa hiyo ufalme wa Kimoabu ni ufalme wa uovu. Kwa hiyo hawawazi mazuri, wao ni kuwaza uovu kwa watu wa Mungu. Usishangae watu wanapokuona tofauti. Hiyo ni kawaida ya Moabu. Anapopita mwenye haki lazima wao watetemeke, na wanapotetemeka wanatafuta namna ya kujihami, na namna yao ya kujihami ni kuroga, na namna yao ya kujihami ni kutambika. Lakini pasipo kujua sisi tulishatambikiwa tayari. Wao wanatambika, sisi tulishatambikiwa. Haleluya! Wao wanapohangaika gizani, tayari tumechomoka gizani, tuko nuruni, tumepewa agano jipya la msalaba. Ndilo linaloongoza maisha yetu, ndilo linaloongoza kanisa, agano la Kristo. Ndiyo maana huwezi ukaroga kanisa, haiwezekani. Nasema hivi, hata kama kuna mchawi hapa, unajisumbua kwa sababu kazi yako haitafanikiwa. Yuko Jehova, yeye aliyelifia kanisa, yuko Mungu aliye hai, yeye alifanya agano na kanisa. Hata kama wewe ni mchawi, nataka nikwambie unajisumbua, tafuta kazi ya kufanya, maana kanisani umefeli, maana kanisani haturogeki, maana kanisani haturogeki, wala sisi hatutambikiwi na mapepo. Tulishatambikiwa msalabani, tulishatambikiwa na damu, tumepikwa kwa damu ya Yesu aliye hai. Tunatembea tukiwa ndani ya agano, tunatembea tumefunikwa na agano, tunatembea shauri yetu tuna Yesu, shauri yetu tunapenda Yesu, shauri yetu Yesu yu hai, shauri yetu Yesu anatawala, shauri yetu Yesu anaishi. Haleluya, haleluya, haleluya. Hey. Moabu kazi yake ni kuanza uchawi, kuanza uganga. Akasema, akapeleleza. Nataka nikwambie, ili urogwe lazima upelelezwe kwanza. Mimi nakwambia, waulize watu ambao walifanya kazi za kichawi, watakwambia lazima upelelezwe kwanza. Umetoka wapi? Ukoo gani? Kwanza kabila gani? Ukoo gani? Ule ukoo nguvu yao ni ipi? Alafu ule ukoo wanamilikiwa na mizimu ya namna gani? Kwanza mpaka wapate kibali kwa mizimu kwanza, ndipo wakushughulikia, kwa sababu mizimu unapoikataa lazima itakusubmit kwa mapepo ili ushambuliwe sawa sawa. Kwa wao wanapewa idhini kwanza na wao huko kwenye ulimwengu wa giza unajadiliwa wa uelewi. Ndio maana usikae kipumbavu pumbavu kanisani, lazima ukae kama askari, ukae kama mtu aliandaliwa, usikae kijinga kijinga kanisani. Wanakujadili wa ujui, wanajadili kwamba tumfanyeje huyu mtu, maana amekuwa tishio, kwa sababu mizimu iko upande wa ukoo, iko upande wa ulimwengu wa giza, na mapepo hawa wachawi.
Na kila namna wako kwenye ulimwengu wa kichawi, kwenye ulimwengu wa kishetani. Kwa hiyo wao hawazuiliani. Unapopimwa kwenye rada unaonekana uonekani kwenye ulimwengu wao. Wanaanza vikao na vikao vyao hawachoki, wanaanza kujadili kwanza, tumfanye vipi hii, tufuate isini, lazima tujue kwao, lazima tujue mizimu inamtawala ili waweze kuomba isini ya kushughulikia. Mizimu inapotoa kibali, manake ni kwamba na wewe uko kwenye hatihati, uko kwenye hatihati, kwenye ulimwengu wao, kwenye vikao vyao umesainiwa kushughulikiwa. Lakini mtu aliokoka yeye wanapojadili anabaki kusema Jehova ni Bwana, Yesu anaishi, wewe ni Bwana, wewe ni ngome yangu. Unasema ya kwamba wewe ni ngome yangu, wapo watanitenda nini? Wewe ni ngao yangu, wewe ni nini yangu, wewe ni lango langu, wewe ndio kimbilio langu, wewe ndio uvuli wangu, unanilinda. Wao wanafanya vikao, mizimu inasema tumewapa, wanashughulika hakuna, wanarudi mbona hajaja, wanasema tumeshawapa, wanasema mbona hayupo. Umefichwa kwenye agano, umefichwa kwenye damu, umefichwa kwenye damu ya Yesu aliye hai. Rapokosakasaka, umefichwa, nasema umefichwa. Wanajadili tutaharibu vipi familia yake, tutaharibu vipi? Ndio maana baba akiokoka vizuri, mama ameokoka vizuri, hiyo ndoa shetani hana mpango nao. Maana kwa nini? Wao usiku na mchana wanasema Bwana ndiye nguzo ya familia yako, ndiye nguzo ya uzao wangu, ndiye nguzo ya watoto wangu. Watoto wangu Bwana wanaenda shuleni, watangulie mbele yako, damu yako Bwana iwatangulie watoto wangu. Watoto wangu Bwana wanaenda huku na kule, wanaenda pale na pale, naomba wafunike, naomba wafunike kwa damu yako. Nina mtoto wangu yuko kule Mwanza, nina mtoto wangu yuko kule Mbeya, nina mtoto wangu yuko kule Arusha, nina mtoto wangu yuko kule Bwana Dar es Salaam. Ninaomba e Bwana, kwa viwango ulivyo navyo, naomba ukafunika watoto wangu wasipotee milele yote, naomba walinde, kwani ile damu inaondoka kwenda kulinda watoto, ile damu inaondoka kwenda kulinda uzao wako. Wakitaka kuwashughulikia mapepo ya Kisukuma yanafeli, wakitaka kuwashughulikia mapepo ya Mbeya ya Kinyakyusa yanashindwa. Wakienda si Dar es Salaam, ile roho za Ukamba za Kizaramo zinakufa. Wakienda Arusha, mapepo ya Kiarusha na Kimasai inakufa. Kwa nini huyu mtu haonekani? Kwa nini hajasai? Wamemsaini utu wao, lakini ulimwengu wa roho wa Yesu Kristo umemfunika na mlinda. Anapokwenda kila mahali ni moto, wakimchungulia ni moto, wakimwangalia ni moto, wakimwangalia ni moto, wakiangalia ni moto. Watabaki wataulizana, wanabaki wanaulizana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hili agano ndio ambalo linakulinda wewe. Ungepata ajali ungekufa, lakini agano hili limekulinda. Uliponywa na magonjwa mengi ndani ya hili agano, uliponywa na mengi, ajali mbalimbali uliotegewa, walikutegea mitego, Bwana akakuvusha. Hilo agano ambalo linakulinda leo, usitembee kama ni akili yako. Yuko Mungu aliye hai, yeye anayelinda watu wake. Yeye yu hai leo, Yesu yu hai leo, Yesu anatawala leo, Yesu anaishi leo. Hiyo nguvu ya hilo agano ndilo linda watu wa Mungu aliye hai. Laiti ungejua ulimwengu wa giza unajadili nini juu yako, usingefanya mchezo kwa Yesu. Wanajadili. Balak ameweka kikao, kaita wachawi wa nchi, waganga wa kienyeji wa nchi, mapepo ya nchi yamekusanywa, wanajadili kwa ajili ya ujio wa watu waliosikia habari zao. Kuna watu wamesikia habari zako, kuna watu wameona maono yako, kuna watu wameiona ndoto yako, kuna watu wameona roho yako ya iliyoko ndani, kuna watu wameiona nyota yako. Wanajadili namna ya kuishughulikia, kama wale mamajusi wanajadili namna ya kushughulikia. Lakini nakuambia mchana wa leo, usiogope. Maadamu umefika mahali hapa, liko agano jipya juu yako, Iko agano jipya la damu ya Yesu linalokulinda usiku na mchana. Iko nguvu mpya ikaingia ndani yako. Hiyo nguvu ikufunike, hiyo nguvu ikufunike, hiyo nguvu ikufunike, hiyo nguvu ifunike watoto wako, hiyo nguvu ifunike nyumba yako, hiyo nguvu ifunike huduma yako. Natangaza kwa jina la Yesu hai, by force, by power, kwa damu ya Yesu aliye hai. Bwana achilie neema juu yako. Natangaza, nasema Bwana achilie neema juu yako. Wakati Baraka anajadili, wale wana wa Mungu wanajua Mungu aliye ndani, wanasonga mbele, wanajua ni wana wa agano, hawaogopi chochote, wanajua wameshatambikiwa tayari, wanajua hawawezi kulogwa. Wakati wachawi wameweka vikao juu ya taifa la Bwana, wao wanajadili wafe, lakini mbingu zinaangalia uhai ulioko ndani ya agano. Katika jina la Yesu hai, agano la Yesu li hai. Nasema Yesu yu hai leo. Natangaza Yesu anaishi. Muda wanajadili namna ya mauti yako, mbingu zinajadili namna wewe kuishi. Wakati kuzimu inajadili kushindwa kwako, mbingu zinajadili ushindi wako. Wakati kuzimu wanajadili magonjwa yaliyoko ndani yako, natangaza mchana wa leo, mbingu zinajadili afya yako ili wawekwe kwa mzima kwa jina la Yesu hai. Hadi uliposhindwa, Bwana kastimulate maisha yako by force, by power, by force, by fire, by force, by power, by force, by fire. Lazima wakuachie waliokushikilia. Ikiwa ni bibi yako akakuachie, ikiwa ni mama yako akakuachie, ikiwa ni mjomba kuachie, ikiwa ni uchawi kuachie, ikiwa ni uganga kuachie. Balaki anajadili namna kukwamisha watu wa Mungu, anajadili namna kuliua taifa la Mungu. Wataulizana sana, watajadili sana, hoja zao zitaishia kwenye mjadala, haziwezi kutekelezeka. Maana watu tulionunuliwa kwa damu ya thamani, chini yetu iko juu sana. Nataka nikuambie DNA yetu ni ya msalaba. Hawawezi kuua uhai wa damu ya Yesu, hawawezi kuua uhai wa damu hii, hawawezi kuua uhai huu, hawawezi kuua maisha yako. Na kutangazia mchana wa leo, hawawezi kuua maisha yako, hawawezi kuua ndoto yako, hawawezi kuua uzao wako, hawawezi kuua future ya watoto wako. Nasema hawawezi. Wakaenda ng'ambo kwenda kukodi mganga wa kienyeji anayejulikana duniani, wakamkodi Balaam ili hawaweze. Wakasema, tunasema hawapiti hapa, hawapiti hapa, hawapiti hapa. Na mchawi Balaam ananena maneno ya kichawi ya kwamba watapita hapa, lakini damu ile waliotambikiwa tangu kule, ile nguvu ya agano iliyogawa bahari ya Shamu, ile nguvu ya damu iliyoweza kuzuia mauti juu yao, ile nguvu ya agano iliyowahifadhi miaka 40 jangwani, ile nguvu ya agano iliyotoa maji jangwani, ile nguvu ya agano iliyotoa chakula jangwani, ile nguvu ya agano iliyovushwa waliowavusha katika mto wa Jordan, ile nguvu ya agano iliyoangusha ukuta wa Yeriko, ndiyo nguvu inayotenda kazi leo. Yuko Mungu ambaye tumemwamini, yuko Yesu anaishi leo, yuko Yesu ambaye yu hai leo, akatende mema juu yako, akatende mema kwa kizazi chako, akatende mema kwa nyumba yako, akatende mema kwenye huduma yako, akatende mema kwenye vipawa na karama, akatende mema katika maisha ya wokovu ulionao, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema pokea hilo agano kwa jina la Yesu aliye hai, pokea agano jipya kwa jina la Yesu aliye hai, pokea neema ya kuishi kwa damu ya Yesu aliye hai. Waliokusudia maisha, kuna watu wanajadili uwezo kajua kwamba mwakani utafika. Nasema maadamu uko mahali hapa, mwaka 2024 ni wa kwako, na kutangazia hili agano likakuvushe. Natangaza hili agano likakuvushe, Yao inavurugika, mipango ya kichawi juu yako inavurugika, mipango ya kiganga juu yako inavurugika, mipango ya mizimu imeharibiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Jesus. Karabashike. Korere. Koria mandarawasi. Korobosira. Karabosindele. Katika jina la Yesu. Bwana aliye nuru anasema, Bwana ni nuru yangu na ngome yangu, ni mhofu nani, ni mwogope nani? Isiwepo jambo la kuogopesha maisha yako. Nasema kama baba ambaye Mungu amenipanda juu yako, natangaza kusema, natamka neema, natamka baraka ya ubaba, natamka neema ya Mungu aliye hai juu ya maisha yako. Pokea neema mpya, pokea agano jipya, pokea kwa jina la Yesu. Jesus. Simama mahali ulipo, simama mahali ulipo. Oh. E. O. N. O. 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 Wewe Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, Bwana, ni wewe Bwana, o mwenye agano letu. Haleluya. Ni wewe Bwana, msimamizi wa agano letu. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, Bwana, o mpiganaji kwetu. Haleluya. Ni wewe Bwana, o mshindaji wetu. Bwana, ni wewe Bwana, Bwana, o wewe ni ngome yetu. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Jesus. Mungu aliye hai akawe kiongozi wako. Daudi anasema ya kwamba Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Jesus. Anasema huisha nafsi yangu na kuniongoza. Anasema la, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya.
Bonde la uvuli wa mauti, Bwana kutoe. Watu wamekaa kwenye bonde la uvuli wa mauti. Biashara yako imekaa kwenye bonde la uvuli wa mauti. Kazi yako imekaa kwenye bonde la uvuli wa mauti. Ndoa yako imekaa kwenye bonde la uvuli wa mauti. Familia yako imekaa kwenye bonde la uvuli wa mauti. Lakini nakwambia usiogope, ikiwa Bwana ni mchungaji kwako. Jesus. Mungu aliye hai, tazama watoto wako hawa. Mungu, naomba nguvu zako na uweza wako uwe pamoja nao, walinde kwa jina la Yesu, wafunike kwa nguvu ya hii agano, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Wakumbuke watoto wako, kumbuka nyumba zetu, kumbuka watoto wetu, kumbuka ndoa zetu, kumbuka familia zetu, kumbuka kazi zetu, kumbuka kanisa lako, kumbuka Yesu, kumbuka Yesu, kumbuka kazi ya msalaba juu ya kanisa lako, kumbuka kazi ya msalaba juu ya mama huyo, kumbuka kazi ya msalaba juu ya baba huyo, kumbuka kazi ya msalaba juu ya bibi huyo, kumbuka kazi ya msalaba juu ya kijana huyo, kumbuka kazi ya msalaba juu ya mtoto huyo. Kwa jina la Yesu aliye hai, ninang'oa kila maagano, ninang'oa kila uchawi, ninang'oa kila maagano, ninakuapisha enyi mizimu mliomshikilia, enyi mizimu mliokamata mwanamke huyo, ninawaita mlipo, ninawaita mlipo, ikiwa ni wanawake, ikiwa ni wanaume, ninawaita mlipo. Achia, achia maisha yake, achia nafsi yake. Anaachiwa, lazima achiwe, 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 lazima achiwe kwa jina la Yesu aliye hai. Piga kwa damu ya Yesu aliye hai. Ninapiga kila roho, ninapiga vikao vyao, ninapiga vikao vyao, ninapiga jela zao kwa damu ya Yesu aliye hai. Jesus. Uweza wa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu. Ewe roho chafu, ewe pepo, kwa jina la Yesu, sogeza, sogeza na kuapisha, toka, toka, na kuita mizimu ya ukoo wake, na waita haya, na wafunga kwa kamba za moto, na wafunga kwa kamba za chuma, kamba za moto, kamba za moto, kamba za moto. Ninakuapisha, toka, toka sasa, kuanzia sasa, pigwa kwa jina la hai, huna mamlaka tena. Jesus. Mkalisheni chini, mkalisheni chini. Jesus. Karabasiki. Asante Bwana kama Bwana, sifa na utukufu ni kwako. Pokea sifa Bwana, pokea utukufu. In Jesus name.